Wewe unadhani unaweza kunikimbia mimi? Una spidi gani wewe? Wenzako tulishai kuikimbiza ndege, halafu sekunde tu tukaikamata tukaishusha chini. Sasa wewe naona wajikimbiza kimbiza, unijui vizuri eh? Labda utakuwa umenisahau. Hiki kipindi kifupi naona ulikuwa una enjoy tu, lakini nikupe taarifa, nimerudi hapa duniani ni kwa ajili yako. Yaani hii ni ngoma inogire, aishi mpaka ishe, ni cheche tu mdogo mdogo. Sasa sina kuongea sana, usije ukaniita msalamu. Nahitaji unipe kwa kitabu, la sivyo maisha yako yatakuwa mkononi mwangu. Ndani ya sekunde tu nitakubadilisha jina, nitakuita jina lingine. Nahitaji kwa kitabu.
Hapana, mimi sijui kitabu kilipo. Mimi sijui.
Wewe usidhani mimi nimekuja hapa kucheza. Usinione naongea ongea sana kwa dhani mimi hapa nimekuja kuimba taarabu. Baba, usijifanye mrefu kama tamthilia Isidingo. Nitakupa kitu ambacho hujawahi kukifikiria kama nitaweza kukupa. Sasa nakupa mwendo wa sekunde. Naomba kanionyeshe kitabu kiko wapi, la sivyo nitakuua. Sasa sababu unaniletea malinjilinji, ngoja nikuoneshe.
She, vipi?
Mjuni.
Mjuni amefanya nini?
Nimeota Mjuni amerudi tena.
Amerudi tena?
Eh. She. Nimeota kwenye ndoto Mjuni amerudi tena duniani. Na inaonekana hamna kitu chochote kinachombabaisha.
Ila ndoto za saa 7, ndoto ya mchana sio ndoto ya kweli, ni mashetani tu wanakubabaisha. Na kingine, shida yao kupitiwe na muda wa swala, maana ni muda wa dhuhuri. Nimekufuata, inabidi twende masjidi tukaswali. Ila na kitu kingine, naona sasa hivi umeacha hata kusoma, kujisomea na hata madua sasa hivi ufanye. Inabidi kwa siku upate angalau Ayatul Kursi tatu ambazo zitakusaidia na Suratul Ikhlas tatu upate ambayo kwenda sawa. Mashaitani waache ukalie mbali, ukalie mbali. Sio umenipata?
Halo?
Halo mwanangu.
Eh, habari shangazi.
Naumwa sana, kichwa kinaniuma. Nahisi kama nataka kufa. Nakuomba uje haraka iwezekanavyo.
Unasema?
Fanya haraka mwanangu.
Kinakuuma sana?
Yaani kichwa kinaniuma, nahisi kizunguzungu. Nahisi kama nataka kukata roho. Fanya haraka sana mwanangu.
Basi nakuja dakika moja. She, shangazi anaumwa sana.
Anaumwa nini?
Ananiambia kichwa kinamuuma sana. Kwa hiyo inabidi niende sasa hivi nikamuone. Shangazi, umenipigia simu muda mfupi uliopita kwa unaumwa sana na unahitaji msaada, na mguu huu ulikuwa unakuja nyumbani kwako kuangalia hali yako unaendeleaje. Sasa nashangaa mabarabarani unatembea na unaonekana ni mzima wa afya.
Ha! Mimi nimekupigia simu naumwa. Hivi unajua maumivu ya kichwa wewe? Najua kali kama hili, mimi hapa nipo mzima, maumivu ya kichwa najua kali kama hili naweza mimi. Jamani mimi mzima, siumwi. Na ndio maana hapa ninazurura, siumwi mimi mzima. Utakuwa unamvurugwa eh?
Kuna nini tena kinachoendelea hapa? Au ndo mtego wa shetani utakuwa unanivuta? Tilipo hii situingia tena kwenda kwa mganga wala nini. Kwa maana kipindi kile nienda kwa mganga, baada tusaidie matatizo yetu, ndio kwanza matatizo yalizidi kuwa makubwa.
Vipi, mbona ganda ganda?
Maskini, mpaka mke wangu nikampoteza katika mazingira ya kutatanisha. Ila na imani Mungu yupo, atanisaidia, kwani yeye ndo namtegemea.
Naongea na wewe, mbona ganda ganda kama sanamu la posta?
Hamna shangazi. Ushine shangazi.
Ushinei babuji, zinde kine hihe. Shenda India eh? Nanichanganya mafaili. Umekuja wewe unauma. Sasa hizi umeshaenda India. Ah, nako kuna shida gani?
Basi shangazi, hamna shida. Ngoja mimi tu nirudi nyumbani.
Naona ulinimisi eh? Hacha kuogopa ogopa, utajinyea bure mtoto mdogo. Sasa wewe kwa nini ulikuwa unaingilia mambo ya watu? Hauna shobo dundo. Sasa leo nimekuja kuhakikisha hizo shobo dundo zote nazikata. Ni mwendo wa sekunde tu, yaani pa pa pa, nazinyoa hizo, nazinyoosha.
Da, sasa nimkimbize mwizi au nikimbie idha? Ah, huku ataniua huku. Ah, hii si mtanua nyingine, bora nikimbie tu.
Waliniua, lakini Jeffries ni mwema.
Kanirudisha tena hapa. Sasa lazima niwapeleke kindumbwendumbwe. Ngoja kwanza nikamsalimie mwanangu, maana nimemisi, sijamwona kwa muda mrefu. Mwanangu, rest in peace. Naona upo kwenye nyumba yako ya milele, lakini nikwambie tu, kwa yoyote aliyokufanyia hivi, lazima nimlipizie kisasi. Yule nilomlipizia nahisi bado kuna chanzo chake, yaani namaanisha Mtindo lazima afe.